Sarakasi za udiwani.
Watu wanapiga sarakasi.
I say, ni mwendo wa vilio na vicheko.
Eh?
Matokeo yakiwekwa hadharani, wagombea walia rafu, sura mpya za chomoza, Kinondoni kwa moto, kura zikirudiwa upya, vigogo UWT waingiwa hofu, waonya makundi. Habari hii utaikuta ukurasa wa pili na watatu. Sarakasi za udiwani, lakini pia bado mambo ni moto mpaka Jumatatu
Kwa hiyo madiwani wanapiga sarakasi.
mpaka tarehe 28 ndo watu wakishapata yale majibu watafanya oh, watapumua.
Ni mtihani kweli kweli. Wamepumua kidogo kwa sababu pressure iko juu kwa wote ambao wanawania hizo nafasi ama walizoziomba hizo nafasi. Na jana kuna trending video, sijui kama mtu wa transmission anaweza kaiweka. Kumekuwa kuna vurugu hizo za udiwani huko, watu wanarushiana mawe na vitu vingine kama vurugu zitokea, hatari, watu hawataki kukubaliana.
Ha. Kweli. Sasa majibu bado. Sasa
Alafu wote wamevaa kijani.
ile wewe mimi jiwe. Jamani.
Si kama anaweza akaiweka hapo mtazamaji aweze kuiona Jacob, ili
Calm down. Jacob unayo? Tuitazame jamani, mbona mnakuwa hivyo?
vurugu hizo ndo sarakasi tuzione hizo.
Ni sasampa.
Umeona sarakasi hizo sasa. Umeona mambo sasa hayo.
We mwiko, we jiwe.
Umeona mambo sasa hayo.
Jamani, jamani.
Ndo sarakasi zenyewe hizo tunazoziita.
Kwa hiyo hapo amefuatwa nyumbani ama?
Sasa sijui mkutano unashinda kueleweka.
Jamani we.
See.
Sema nadhani kuna baadhi ya watu ama wale ambao wanawania ama waliowania hawakuwa wamejiweka tayari kukubali lolote inaweza kutokea kwenye matokeo.
Ndio. Kwenye matokeo. Kwa sababu kuna zile expectation, useme kwamba expectation skills. Yes, kwa hiyo pengine
Kutarajia, yani kujipa ule utarajio wa 100% ndo haya yanatokea. Ushangaa hapo huyo dada alifuata zake taratibu zote, lakini tu kwa sababu ya nani, asema hiyo si njema sana, si sura nzuri.
Mambo hayo. Yeah, haileti picha nzuri. Haileti picha nzuri. Yeah, kama umekuja na matokeo yako mfukoni, yaache mfukoni hivyo hivyo, usubirie matokeo halali kabisa pale yatakapobandikwa. Basi kama umekosa, basi kaa tulia zako, endelea kukitumikia chama kimya kimya, usubiri tena awamu nyingine uweze kugombea.
Muda upo tena, kama hao ni vijana kabisa yani
Yeah.
wanaonekana kwamba wana wakati mzuri wa kufanya vyema zaidi ili ukija wakati mwingine haise.
Ni mtihani, ni mtihani.
Sawa.
Morning Bantu.